Tuko katika mwendelezo wa ziara ya Wizara ya Kilimo kwenye kutembelea maeneo mbalimbali ambayo tunayasimamia kama wizara. Wizara ina maeneo manne makuu. Tuna eneo la kilimo, tuna eneo la umwagiliaji, tuna eneo la maliasili pamoja na mifugo. Katika maeneo haya ambayo tumetembelea, tumeweza kuona yako maendeleo ambayo yamefikiwa. Kuna hatua kubwa ambayo imeshafikiwa kwenye utekelezaji, lakini bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Kwa pamoja, wizara pamoja na mashirikiano na wizara nyingine au serikali kuu, tutaweza kufikia malengo. Moja katika mambo ambayo tumeweza kuyaona, maeneo mengi ambayo yanamilikiwa na Wizara ya Kilimo hayako vizuri kwenye mpango wa matumizi na matumizi halisi ya maeneo yenyewe, kiasi kwamba yanapelekea maeneo hayo kuvamiwa ama na wananchi au kutumika katika matumizi mengine ya serikali. Kwenye matumizi mengine ya serikali hatuwezi kuyaepuka kwa sababu sote tunahitaji maendeleo, lakini hili linakuja kwa sababu ya kutokuwa na mipango thabiti na mizuri ya matumizi ya maeneo yetu. Changamoto nyingine ambayo tumeiona katika maeneo mengi ni kwamba hatuna umiliki wa maeneo yetu. Kwa hili pia ni jambo ambalo linahitaji kufanyiwa kazi, na nielekeze kwa mara nyingine kufuatilia umiliki wa maeneo yetu yote Unguja na Pemba. Changamoto hii tumeweza kuiona katika maeneo yetu yote. Unguja tumeona kuna shida hiyo hiyo, Pemba tumekuja kuona shida ndo ile ile. Maeneo mengi tulionayo hayana umiliki, hayana matumizi sahihi. Tunaweza kuwa na ekari 600, ekari 500, lakini matumizi yetu yako katika nusu ekari. Kwa zile nyingine zote unaruhusu wavamizi waweze kuvamia au serikali iweze kuchukua kwa matumizi mengine.
Kwa hiyo tumeona kuna kazi inafanyika, lakini bado haijafikia kile kiwango ambacho miongozo yetu ikiwemo ilani ya chama, dira za maendeleo zinahitaji hivi vitu vionekane kwa wakati huu, kwa sababu kama tunataka kwenda kwenye uhakika wa chakula, maanake kuna target tumejiwekea. Kama ni ukulima tujue tunalima ekari ngapi, kama ni miche tujue tunazalisha kwa kiwango gani. Kwa hiyo bado kuna kazi ya kufanya. Tumejaribu kuona maeneo yepi ambayo tunahisi tuna haja ya kuongeza idadi ya wataalamu na waende kwa kazi gani. Kwa hiyo na tutaangalia zaidi kutumia wataalamu wa ndani tuliokuwa nao, tuweze kuona ndani ya wizara nani anaweza kutusaidia wapi, kwa sababu inawezekana sasa hivi kuna mtu yuko idara ya kilimo lakini ana uelewa wa misitu, ana uelewa wa mifugo. Kwa hiyo tutajaribu kuona tunasaidiana na kupunguza yale mahitaji ya wataalamu, kwa sababu wapo ambao wana uwezo lakini kila mmoja yuko kitengo chengine. Kwa hiyo tutashajiisha ule ushirikiano, tufanye kazi kama wizara. Kinachoweza kufanyika ndani ya wizara hata kikiwa ni cha mifugo, lakini kama kuna mtu yuko kwenye wanyamapori, basi tumtumie huyo kwanza aweze kutusaidia kabla ya kuanza kutafuta mtaalamu kutoka maeneo mengine kwa maana ya kumwajiri. Lakini mbali na hilo, tutatengeneza labda tuseme kamati hizi ndogo ndogo ambazo zitakuwa zina washauri tofauti. Tunajua tuna watu wengi wana taaluma ya kilimo, maliasili pamoja na mifugo na ni Wazanzibari wako hapa hapa. Kwa hiyo tutajaribu kuona jinsi gani tunaweza kukaa nao karibu ili waweze kutushauri katika haya ya ndani kabla ya kuanza kutumia wataalamu kutoka nje, na lile litakalokuwa limekuwa kubwa kwetu, basi tutatafuta consultants kutoka nje ya Zanzibar na tutafanya naye kazi.
Tunatakiwa sasa turudi katika meza, haya tuyatafsiri kwenye mipango yetu ya sekta, tuyaweke kwenye bajeti, tuyaweke kwenye miradi mbalimbali ambayo tunategemea kupata usaidizi kwa wafadhili, lakini pia tukuzungumza na taasisi za kiraia NGO, lakini na wawekezaji. Kuna mambo yanaweza kufanywa na wawekezaji katika sekta yetu. Kwa ujumla wake ndio anaweza kufanya kwamba kama sekta tumefikia lile lengo ambalo Mheshimiwa Rais ana matarajio kama sekta tuweze kuliachieve.